Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili tarehe 17 Mei mwaka 2020. Tuko katika sura ya 31 kama tulivyokwisha somewa ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Hii ndiyo sura ya mwisho. Kwa hiyo kama tulivyosema tutakuwa tunahitimisha kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza tukihitimisha, tumejifunza mambo mengi. Biblia inasema anasema katika kitabu cha hatutafungua huko. Katika kitabu cha Mhubiri mlango ule wa 7 mstari wa 8, Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Unaposoma ni kama kuhitimu. Wakati wa kuhitimu ni vizuri zaidi kuliko wakati wa kuanza kama ni masomo au jambo lolote. Labda ulikuwa unajenga nyumba, siku unapokuwa unahamia ni vizuri kuliko siku ya kwanza unapokuwa unachimba msingi. Kwa hiyo basi ni vema kwamba tumeweza kuendelea na Mungu amekuwa na sisi. Tumejifunza yote hayo mpaka tuko katika mlango wa mwisho na tunauhitimisha sasa. Hoja kubwa au ujumbe mkuu katika somo la leo, katika sura ya leo, tunaweza kusema hivi. Kuna vitu vingi vya kujifunza lakini kikubwa nilichoweza kupata mle ni tunaweza kusema mwisho mbaya wa dhambi au mwisho mbaya wa maisha ya dhambi au matokeo mabaya ya maisha ya dhambi. Leo tutamwona Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli, ambaye alichaguliwa na Mungu kwa vigezo vyake vizuri vingi, lakini akakengeuka. Akawa hatembei na Mungu katika njia zake, na Mungu akamuonya mara nyingi nyingi, lakini hakugeuka. Na hatimaye sasa tutamuona akiwa anakufa. Tena anakufa kifo kibaya. Tena hafi peke yake. Sura kama hizi makanisa huwa sio sura, karibu Biblia yote, lakini sehemu kama hizi hawasomi. Kwa vile tu hawapendezewi na hiyo habari. Lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo. Tulikuwa kwenye mlango wa kwanza, wa pili, tumeenda mpaka sasa mlango wa 31. Lazima tusome ujumbe wote. Hata pale ambapo Mungu anamua mtu, na Biblia inasema tutakuja kuona kwamba hakufa tu hivi, ni Mungu aliyemruhusu afe. Basi ujumbe kama huo nao tuupokee. Kwa mfano kwenye mlango wa 17 tulimuona Daudi akiwa anamuua Goliath. Ilikuwa inafurahisha. Goliath tukaona picha yake ni matatizo tunayoishi nayo, shida tunazoishi nazo, lakini kwa msaada wa Mungu tunashinda. Ilikuwa inavutia, ilikuwa inafurahisha. Lakini sehemu kama hii labda haivutii sana, ila kwa watu wanaomcha Mungu, kwa watu wanaomsikiliza Mungu, ndiyo sehemu nzuri ya kujifunza. Hem, niulize kwa mfano mwanafunzi anayetaka kusoma na kufaulu masomo yake. Siku anafundisha topic au kichwa somo ambalo halijui, na siku wanafanya yale marudio tu anayoyaweza ambayo sio tatizo kwake. Ipi ni siku nzuri kwake ya kuwa makini zaidi katika kujifunza somo jipya au kufanya marudio? Marudio ndo rahisi. Lakini siku yake ya kujifunza ni ipi ambayo anatakiwa awe makini? Ni siku ya kujifunza somo jipya gumu. Somo jipya gumu. Maisha yetu kwa Mungu, maisha yetu kwa Mungu ni kama mtihani. Tunatakiwa tuishi kila siku tukiangalia ni namna gani tunampendeza Mungu. Naomba watu wote tuangalie mbele, tutoke kuangalia wanaoingia. Tuwe makini na kujifunza. Kwa hiyo ni somo kama hili ambalo ni gumu, na Mkristo au mtu yote yule ni rahisi kupitia kwenye njia ya dhambi kuliko kupitia kwenye njia ya utakatifu.
Yaani ni rahisi kuvutwa na dhambi. Kwa hiyo tunaposikia matokeo mabaya ya dhambi yaliyompata mfalme wa Israeli Sauli, ni sehemu ya kujifunza na kuweka bidii na kusikiliza kwa makini na kulipenda, kwa sababu halijakupata wewe, limempata mwingine. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze kwa mwingine ambaye alipata matatizo kusudi sisi tusipitie katika matatizo hayo. Kwa sababu mambo yaliyowapata watu kwenye Biblia yameandikwa, Biblia inasema ili kusudi atufundishe sisi. Ili kusudi atufundishe sisi. Kwa hiyo kabla hayajatupata ni vizuri tujifunze kutokana na hayo. Basi tutarudi sasa katika ile ilikuwa kama utangulizi. Tutarudi sasa katika mlango wa 31. Mlango wa 31 unaanzia, ni mwendelezo wa sura kama mbili tulikuwa tunasoma. Kulikuwa kuna vita kati ya Wafilisti, adui wa kudumu mpaka leo wa Waisraeli dhidi ya Waisraeli. Na katika vita hivyo tunakumbuka kwamba Daudi alikosokoswa kwenda kupigana upande wa Wafilisti. Kwenye mlango wa 30 alirudishwa nyumbani na Wafilisti, wakasema hatutaki huyu Mwebrania apigane upande wetu, atatugeuka. Na kweli walikuwa makini, walijua kwamba anaweza kawageuka. Na kwenye hivi vita walikataa msaada wa Daudi. Daudi akarudi akawa amekataliwa kote kote na akakuta mji wake umeshachoma moto na maadui wengine wa Amaleki, na lakini Mungu akamsaidia akaenda akaukomboa, akakomboa vitu vyake. Sasa wakati yuko huku anapigana vita vyake vya kwake peke yake, vile vita alivyofukuzwa viko vinaendelea kuchanganya moto. Wafilisti wako wanapigana na Waisraeli. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza anasema basi Wafilisti wakapigana na Waisraeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka, wameuawa katika mlima wa Gilboa. Watu wa Mungu wanashindwa na dhambi na watu na wadhambi wanashindwa na maadui zao. Leo hii sio ujumbe mkubwa wa somo. Tutakuja kuona vitu kama vitano, lakini tuliguse kama mstari tu wa utangulizi. Leo hii Wakristo wanaanguka kirahisi sana mbele ya adui zao. Leo hii Wakristo wanaanguka kirahisi sana mbele ya adui zao. Naomba kile kitambaa. Waisraeli huko nyuma walikuwa wameshawashinda Wafilisti. Wakati wa ndani ya kitabu hiki tuliona. Hata kabla ya hapo, wakati wa waamuzi, wakati wa Yoshua, Waisraeli walikuwa wameingia katika nchi ya Kanaani, wakawaua na kwa ulikuwa mpango wa Mungu, wakawa wameitwaa ile nchi ya ahadi. Na ilikuwa ni taswira ya nchi ya ahadi ya wokovu, nchi ya mbinguni, ufalme wa mbinguni, lakini ni picha, ni taswira yake. Hilo ni taswira ya Agano la Kale. Lakini sasa hivi wanafika wakati mfalme wao Sauli anawaongoza katika kukosa. Leo hii Wakristo wanashindwa kirahisi sana na maadui zao. Wanashindwa na magonjwa. Wanashindwa na maisha ya kiuchumi. Wanashindwa na maisha ya dhambi. Dhambi inawatawala kabisa kabisa. Kitu cha kwanza kabisa kinaanzia katika mtawala wao, kiongozi wao ambayo ndo kanisa lenyewe. Haiwezekani ukae katika kanisa ambalo linakufundisha vitu vya dunia alafu kaishinda dunia hata siku moja. Hata siku moja. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu ya Sauli aliyekuwa ndo amiri jeshi mkuu, alikuwa kiongozi, hayuko vizuri na Mungu. Wakati alipokuwa vizuri na Mungu kwenye mlango wa 15 wa 16 walikuwa wanashinda kirahisi. Na hata wakati wanashindana katika mlango wa 17 walikutana na jeshi la Wafilisti hili likiongozwa na kamanda mkubwa wakamuua akiitwa Goliati. Wakati huo kuna na Daudi, Mungu amemuinua Daudi. Na Daudi anasema hakushinda kwa sababu ya nguvu zake. Alisema wewe unanijia na mapanga na mikuki, lakini mimi ninakujia kwa nguvu za Mungu wangu, Mungu wetu aliye hai.
Sasa wakati Mungu ameondoka, tumeona na tutakuja kuona kwamba sababu nyingine inayofanya Sauli ashindwe hapa itakuja kuelezwa katika kitabu kinacho nitaigusa kidogo. Ni lile tukio aliloenda kwa mwanamke mwenye pepo kuomba msaada kuhusu hivi vita. Kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia katika vita. Akakosa msaada, akaenda kwa mwanamke mwenye kupunga pepo, ndo akamuinua Samueli. Sasa lile tukio Mungu anaeleza kwamba hili ndio linakufanya ufe. Tuendelee mstari wa pili. Anasema hivi. Wafilisti wakamfuata sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Watu watatu wanakufa, wanne. Sauli anakufa na watoto wake watatu na Yonathani mmoja wapo akiwemo. Rafiki yake Daudi. Kijana mcha Mungu, huyu mtu hatuoni kosa lake lolote lile katika kipindi chake chote. Lakini pointi ya kwanza inayokuja sasa hapa. Okay, tuendee mstari wa 4 tupate hizi hoja kwa pamoja. Mstari wa 4 anasema mstari wa 5 anasema tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli na wapiga upinde wakampata hata wakafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Tuanzie na hii pointi ya kwanza ya Sauli anakufa na watoto wake. Hawa watoto wake hatuoni kosa lao. Pointi ya kwanza, dhambi yangu na yako, hasa wazazi. Dhambi zetu, lakini na watu wote hata watoto. Dhambi zetu matokeo yake sio kwa ajili yetu tu, zinawaathiri na watu wengine. Nani ameelewa nilichosema? Kifo, kwa nini Sauli, kwa nini Jonathan anakufa? Kwa nini Jonathan anakufa? Kwa nini Abinadabu anakufa? Hatuoni dhambi zao. Na huyu Jonathan alikuwa alimuokoa mara nyingi sana Daudi. Lakini kwa sababu ni mtoto wa mtu mwovu, na yeye anavuna uovu wake. Tuende katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari ule wa anasema mstari wa 3 anasema hivi. Kutoka 20 Mungu anasema nini? Mstari wa tuanzie mstari ule wa 5 actually. Kutoka 25 anasema Mungu alikuwa anatoa zile amri zake lakini anataja na matokeo ya kuto kuzishika zile amri. By the way, amri za Mungu bado ni halali na zinatakiwa tuzishike mpaka leo hii. Je, ni zile 10? Hapana. Amri za Mungu ni neno lote la Mungu. Kuna nyingine amezibadilisha kwenye Agano Jipya, kama Sabato, kama amri nyingine zilikuwa zimeamriwa kama kutoa sadaka za kuteketezwa na nini, amri za tohara, zote zilikuwa amri, lakini hata zile amri 10 bado tunatakiwa tuzishike tena kwa nguvu zote. Mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Alikuwa anaongelea vinyago, anaongelea masanamu, Haya ambayo mnaona watu wana masanamu kwenye makanisa, ndio hayo Mungu anayakataa. Anasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu anasema makosa ya wazazi anawapatiliza na watoto wao. Naomba ieleweke vizuri na hili ni somo la kuja kujifunza. Mungu kosa Mungu hatoi adhabu moja kwa moja kama yeye ndiye anamwadhibu. Inakuwa ni matokeo. Ni matokeo ya tutoe mfano. Tutende kwenye mfano halisi. Labda kuna familia nyingi. Sasa hivi kidogo kiasi cha kiwango cha ukimwi kwenye jamii tunaweza kusema kimepungua pungua. Kipo cha kutosha. Lakini kuna kipindi mikoa fulani wazazi walikuwa wanaenda unakuta baba amekufa, mama amekufa, mjomba amekufa, shangazi amekufa, kumebaki vitoto vichanga. Wamekufa kwa dhambi, wamekufa kwa ukimwi kwa sababu ya dhambi zao. Dhambi za uasherati na uzinifu. Wale watoto wanakosa walezi. Akibahatika sana alikuwa anabaki na bibi. Unakuta bibi mmoja amekusanya vitoto hata vya majirani, Analea kama shule. Watu wazima wenye nguvu, wazazi, ndugu wameshakufa. Nani anajua hiyo habari? Ipo haipo? Hapa mikoa ya Njombe hapa ya Kikristo. Mikoa ya Kagera ya Kikristo. Mikoa ya Iringa, mikoa ya Mbeya. Watu walifika kipindi fulani. Watu walifika kipindi fulani na hata leo. Sasa unaweza kusema, je, Mungu anawaadhibu watu? Mungu anawaadhibu wasio kuwemo? Hapana, ni matokeo tu. Ni matokeo. Kwa mfano, katika nchi kama ya Misri, amini ya Israel, akisha kufa mfalme na ameuawa na maadui, usitegemee kwamba watu wengine watabaki salama. Na ukichunguza utakuta kwamba kwa namna moja au nyingine hao watu nao wanaweza kuwa ni sehemu ya dhambi ile. Yamkini hawakumshauri vizuri. Yamkini walikuwa wanamsifia, wanamwambia wewe uko vizuri na nini. Hakuna tatizo. Kumbe tatizo lipo. Kwa hiyo tunaona kwamba kosa la mtu mmoja, ujumbe tunaopata, kosa la mtu mmoja, hasa wazazi, lazima liwafikie watu wengine. Kwa mfano, anatokea mzazi hapendi kuwapeleka watoto wake kanisani, hataki kuwafundisha neno la Mungu, anafanya nini? Ni kosa la mzazi, kwa sababu watoto wakati huo sio kosa lao, hawajui chochote. Watoto wanakuwa hawamjui Mungu. Wakikua baadaye wanajikuta wanaishi maisha ya shida, wanakosa baraka za Mungu na wanakosa wokovu vile vile. Lakini aliyefanya kosa ni nani? Ni mzazi. Hem, tutoe mfano, anatokea binti. Ujumbe tunaopata na niueleze vizuri ili kusudi tuelewe. Tunasema kwamba kosa langu, dhambi yangu, dhambi yako haishii kwako, itawaathiri na wengine tena wengi. Kwa mfano, anatokea binti. Anaenda anajichanganya huko, anabeba mimba anaileta nyumbani. Yule mtoto anayemlea ni nani? Mtoto yuko shuleni, yuko darasa la 8, sijui la 7, sijui la 9, sijui la ngapi huko. Haya madarasa ya chini chini, hata shuleni au mtoto yote yule ambaye hana wazazi, anazaliwa bila baba, bila wale mlezi. Anayemlea ni nani? Anayepata ile aibu ni nani? Utakuta ni wazazi wake. Kwa hiyo alienda dhambi aliitenda yeye, lakini inakuja inasumbua nyumbani alikozaliwa. Kwa hiyo kabla hatujaamua kuishi katika, okay, tuchukulie baba mmoja ambaye ni mlevi. Wanaume wengi ni walevi. Wanaume wengi ni sasa hivi na wanawake wanalewa vile vile. Unakuta ulevi wake unamfanya ashindwe kulea watoto, ashindwe kuwatimizia mahitaji, ashindwe kulea familia. Ile dhambi yake ulevi, na wengine nao wanapata madhara yake. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatenda dhambi kama Sauli alikuwa amemkosea Mungu, lakini tunaona kwamba wanauawa Jonathan, wanaua Abinadab, wanauawa na mtoto wake Malkishua, na tunaona na taifa linakosa mwelekeo mpaka baadaye Mungu anamuinua Daudi. Lakini katikati ya Sauli na Daudi kulikuwa kuna matatizo. Kuna watu walikimbia makao yao hapa tunaona. Kimsingi twende pale tuangalie kosa hili haliishi kwa tatizo, haliishi kwa hawa, linaenda hata kwa watu wengine. Tunaendelea mbele basi. Mstari ule wa 4. Kwa hiyo tunaona point ya kwanza kwamba dhambi ya mtu haimdhuru yeye peke yake na dhuru na watu wengine. Lazima tuwe makini na hilo. Na dhambi, matokeo ya dhambi ni mabaya. Matokeo ya dhambi ni mabaya. Hakuna matokeo mazuri hata siku moja ya maisha ya uzinifu. Hata siku moja. Hakuna matokeo mazuri hata siku moja ya ulevi. Hata siku moja. Hem, tuendelee mstari wa anasema ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Biblia ya King James hajatumia neno kusimanga. Kusimanga ni kama mtu labda anakusema anakuambia maneno anasema unaona sasa. Hapana, anasema wasije wakanichoma wakanidhalilisha. Ametumia neno to abuse me. Kwa abuse sio kusimanga, ni kudhalilisha. Kwa hiyo lazima tusahishe kidogo.
Mstari ule wa 4 na 4, lakini huyo mchukua silaha zake akakataa kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia, na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa pamoja naye. Bado unaona kwamba hoja ni zile zile. Kosa lilikuwa ni la Sauli, lakini na mchukua upanga naye anakufa. Huu ni ujumbe mkubwa sana katika hii sura ya leo na sura ya mwisho. Hii tunaongelea muda mrefu lakini ngoja tuhame kidogo. Pointi ya pili tunayoiona ni matokeo ya dhambi moja kwa moja. Kwamba dhambi haiishi vizuri. Tunamwona huyu ni mfalme aliyekuwa analindwa, alikuwa na jeshi, lakini anakufa kifo kama cha kina Saddam Hussein. Anakufa vifo vya ovyo ovyo kama vya kina Gaddafi. Anajiua kimsingi. Na nitagusa kidogo habari ya kosa la kujiua. Kwa sababu linatokea katika sura ya leo. Kuna okay, wakati nina hoja mbili. Sasa ngoja nimalize ile kubwa alafu mtanikumbusha hii ya kujiua niiguse. Maana yake ni nini katika kiroho. Kwa hiyo tunaona kwamba matokeo ya mabaya ya dhambi mojawapo ni mauti. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, hem tuende pale, Warumi mlango ule wa 6, mstari wa mwisho ni mstari wa 23. Warumi, Biblia inasema hivi: mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na Mungu anamaanisha mauti yote mawili. Kimsingi Mungu anamaanisha sana mauti ya rohoni. Mtu anayekufa bila wokovu na kuhukumiwa jehanamu. Jamani, Kristo atukuzwe. Maneno haya ni makali sana kwenu. Haya maneno sio makali kwa sababu kwanza ndio yameandikwa kwenye Biblia. Kosa langu nianze kuyabadilisha badilisha niwaambie vitu vya uongo. Lakini nikiyasema kama yalivyo na kuyalinganisha na sehemu nyingine, ndiyo maana ya kujifunza na kupona. Naomba nikujulishe kwamba wewe ambaye una uwezo wa kujifunza neno hili ukalisikiliza likakutengeneza, umshukuru Mungu. Kwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema hivi. Anasema heri ninyi mnaosikia maneno haya mnayosikia. Maneno hayo hayakuwa ya kuchekesha chekesha. Alikuwa anawaambia kina Petro anasema ondoka nyuma, rudi nyuma shetani we. Lakini anasema wewe naye kwambia maneno heri yako wewe, kwa sababu manabii wa kale na wenye haki walitamani kuwasikia lakini hawakuyasikia. Haya maneno hayapatikani. Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango ule wa mwisho ule wa 8. Actually sio Mika, ni Amos. Hivyo vitabu vinafanana fanana. Anasema katika mstari ule wa 11 na 12 anasema tazama siku zinakuja asema Bwana. Nitaleta njaa ya neno la nitaleta njaa katika nchi hii, nayo haitakuwa njaa ya kukosa chakula wala kukosa kunywa maji, bali ni njaa ya neno la Mungu. Nao watakimbia kutoka huku na huku na kutoka huku mpaka kaskazini mpaka mashariki wakitafuta lakini wasilipate. Leo hii watu wanakimbia. Ukiamka asubuhi utakuta watu wamekimbia waenda makanisani. Wakifika kule wanaenda kuambiwa habari za wanadamu. Story story, vichekesho. Lakini sio kusema kwamba wako au watu wako salama, hapana. Wenyewe wakitaka kuambiwa neno la Mungu nao hawalitaki sasa. Mungu anasema siku zinakuja nitaleta njaa, na hiyo ni njaa ya kulikosa kulisikia neno la Mungu. Leo watu wana njaa. Leo watu wanasikia vitu vingine vyote. Wanasikia taarifa ya habari. Leo hukuti mtu ambaye analala bila kusikia taarifa ya habari. Lakini utakuta mtu ambaye anafunga mwaka hajui sura moja ya Biblia. Alafu niambie kwamba hakuna njaa ya kusikia neno la Mungu. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 6 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ya Sauli ni mauti, anakufa. Na Samueli kwenye mlango wa 29 alipomtoa kwa wafu kule chini, alimwambia akasema kesho mimi na watoto wako, wewe na watoto wako tutakuwa wote huku chini. Alishamwambia. Kwa hiyo tunaona kwamba, na unaweza kusema sasa watu wote si wanakufa, ina maana ni dhambi yake. Mungu anaeleza. Hebu tuende katika kitabu cha cha Nyakati, ni Nyakati wa kwanza. Nishawahi kusema kwamba kuna vile vitabu vyote vyenye wa kwanza na wa pili, wa kwanza na wa pili. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili. Nikasema kwamba Samueli wa kwanza na Samueli wa pili maelezo yake yanarudiwa karibu kwa kiwango kile kile kwenye Nyakati wa kwanza yote. Na Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili maelezo yake karibu yote yanarudiwa katika Nyakati wa pili. Mungu anatupa kusikia sauti yake mara nyingi zaidi. Kwa hiyo anairudia. Sasa tuende katika Nyakati wa tulikuwa kwenye Samueli wa kwanza. Turudi kwenye Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza samani. Nyakati wa kwanza mlango wa 10. Nyakati wa kwanza mlango wa kwanza mpaka wa 9 inaonyesha ni kama hesabu ya wana wa Israeli, inawarudia wote. Ni kama kitabu cha hesabu. Japo hesabu inaongelea sheria ya Mungu. Kwa hiyo kuanzia mlango wa 10 hii habari ndio inaanzia hapa. Hii habari ya kifo cha Sauli. Mstari wa kwanza anasema hivi: basi Wafilisti wakapigana juu ya Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti wakaanguka wakaua mlima katika mlima wa Gilboa. Maneno kama vile vile anayarudia. Tuliona mlima wa Gilboa. Mstari wa pili. Nao Wafilisti wakamfuata sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Maelezo yote yanarudiwa. Mungu anatuonyesha lakini anafika sehemu fulani anakupa ujumbe tofauti kidogo wa ufafanuzi zaidi. Hem turuke twende mstari wa 13. Twende katika mstari wa 13 wa sura hiyo hiyo. Anasema basi Sauli akafa kwa sababu ya kosa lake alilomkosea Bwana. Biblia sio tabia ya Biblia sana, naomba tuelewe namna ya kusoma neno. Sio tabia sana ya Biblia kufafanua kwamba hiki kimetokea kwa sababu hii. Wakati mwingine anakupa ujumbe. Sasa wewe msomaji wa Biblia unaenda sehemu nyingine kwenye Biblia, unaenda kutafuta ufafanuzi kwamba kwa nini kitu kimetokea. Kwa mfano ukishaona kwamba watu wanaomkosea Mungu hatima ya maisha yao ni kuwaua, unajua kwamba ujumbe wa Mungu ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sehemu nyingine anaenda mwenyewe anatoa inaitwa commentary, anatoa commentary inayoelezea ni nini kimetokea kwenye tukio hilo. Kwa mfano mstari wa 13 huu unaeleza kifo cha Sauli kimetokana na nini. Anasema hivi: basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika. Unaona maelezo? Kitu kilichomuua Sauli ni nini? Ni kuto kulishika neno la Bwana, ndio Mungu anasema. Anasema. Maana endelea anasema na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi aulize kwake, mstari wa 14, asiulize kwa Bwana, kwa hiyo akamuua na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese. Ni maneno sio kwanza hayatuhusu kwa sababu aliyekufa ni mwingine na aliyekuwa mfalme mwingine. Sisi tunajifunza. Tunatumia kanuni hizo hizo. Kwamba kwa mfano tunaona kwamba anasema kile kitendo cha Sauli kwenda kwa wapiga ramli. Kwenda leo hii Wakristo wanapiga ramli kama watu wa dunia. Kweli kabisa. Kabisa. Madhara yake ni haya. Hivi kwanza unahitaji kwa nini hutake kujua mwakani utakuwa inakuhusu nini maisha? Kwa nini? Biblia inasema usitafute kujua ya kesho, kesho ni sia kwako, ni ya Mungu. Hajasema ni ya kitu kingine. Shetani anaenda tu anaiteka, anawapa waaguzi, watu wanaenda waaguzi wana wateja wengi sana wa Kristo. Na huu ni mwaka wa uchaguzi, mtasikia habari nyingi sana. Hawaendi kugombea bila kufanya hayo mambo. Na ni wa Kristo. Jioni unasikia anaombewa, kuna mkutano sijui mkubwa wa kumuombea nani akagombea. Kesho asubuhi yuko kwa Kalimanzira amepandishwa, amewekewa kila uchafu. Mungu anasema ndicho kilichomuua Sauli. Mshahara wa dhambi ni mauti. Pointi ya pili tumeona. Pointi ya kwanza tumeona kwamba kosa langu na kosa la mtu mwingine halitudhuru sisi peke yetu na udhuru watu wengine. Na tumeona kwamba halikuishia kuwadhuru watoto wake, linamdhuru hata mbeba silaha wake. Na yeye anakufa. Sasa nilisema kwamba kabla sijaenda kwenye pointi turudi sasa katika wafalme No, katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 31. Tuwe pale kwa muda. Tumetoka kwenye Nyakati wa kwanza 10. Nilisema habari tunamwona kwamba Sauli anajiua. Amina. Kwa watu wanaopenda kusoma Biblia, na hasa pia kuna watu wanaosoma Biblia kwa makusudi ya kumpinga Mungu. Kutafuta tu makosa. Ukisoma katika kitabu kinachofuata cha Samueli wa pili, sina muda wa kwenda huko, lakini labda niguse kidogo, niguse labda mstari mmoja. Anasema yani Samueli wa pili sura inayofuata ya sura ya kwanza anasema hivi. Tuanze mstari wa kwanza, anasema hivi. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua wa Amalek, naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklag, hata siku ya tatu ikawa tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zimelaluliwa, tena ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipomfikia Daudi akaanguka chini akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia nimeokoka katika kambi ya Israel. Daudi akamwambia, yalikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu. Akajibu mstari wa 4 katikati, akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka wamekufa, hata Sauli naye na Yonathani mwanao wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? Sasa ninacho kusema hapa, kwa sababu ni sura yote siwezi nikaifundisha yote. Hapa huyu mtu anampelekea Daudi taarifa. Lakini taarifa anayompa Daudi, sijui kama labda nitaupata ule mstari mara moja. Anasema anamwambia kwamba yeye ndiye aliyemuua Sauli. Na amekuja na vilemba vya kifalme vile na taji la kifalme alilokuwa nalo Sauli kuja anampelekea Daudi. Anasema mimi ndiye niliyemuua. Lakini huku nyuma tumetoka kuona kwamba Sauli kajiua mwenyewe. Huyu tulia usome vizuri. Mstari wa 10, asante. Anasema mstari wa 10, asante. Anasema basi nikasimama karibu naye nikamuua kwa sababu najua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Sasa watu wanaotaka tu kutafuta kwamba Mungu Biblia ina makosa, kwa hiyo hatuhitaji kuisoma, wanalinganishaga haya na yale ya kule sura ya iliyotangulia na hii hapa. Huyu kwenye Biblia wasema uongo ni wengi. Kila mtu anasema uongo karibu. Hata Ibrahimu alisema uongo kwa Abimelech, kwa Abimelech actually, akasema uongo pia kwa Farao akiwa amemwambia mkewe Sara kwamba usiseme kwamba mimi ni mmeo, useme wewe mimi ni dada yako, wewe ni dada yangu, ili kusudi wasije wakaniua kwa sababu watakutaka wewe wakuchukue. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ndio ukweli ulio kwenye Biblia, hapana. Ule ulikuwa uongo. Na huyu kijana anachokisema kimepingana na kinachosemwa na Mungu katika uandishi wake. Maana haya ni maneno ya kinywa cha mtu. Ni kama Daudi alivyokuwa anamwambia Akishi, anamwambia tulikuwa huko tumeenda kupigana na Waisraeli, kumbe ameenda kuwaua Waamaleki na kuwapora mali zao. Huwezi kusema kwamba ndio ukweli uliokuwa pale. Kwa hiyo huyu anasema uongo. Na lengo la uongo wake ndo ukitaka kusema kutafuta motivation, sababu iliyomfanya aende kudanganya, alikuwa anataka amletee Daudi habari na yamkini anatafuta, anajua huyu ndo anaenda kuwa mfalme, ili kusudi achukue nafasi kwenye labda kwenye utawala wa Daudi. Anachukua pointi za bure. Hawa huyu ameuawa na Wafilisti lakini anasema mimi ndo niliyemuua. Akidhani kwamba atamfurahisha Daudi. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba Sauli anamtafuta Daudi muda wote. Kwa hiyo akafikiri kwamba nikimwambia Daudi kwamba nimemuua mimi, na watu wengi wanafanya hivyo. Anajisingizia mimi ndo nimefanya hiki na hiki, kumbe hakufanya. Sasa akakutana na Daudi, si bado nafanya uchunguzi wa kwa nini Daudi alimuua huyu kijana. Anasema kwa nini umevuta upanga wako dhidi ya Masihi wa Bwana? Mimi ningeshamuua siku nyingi.
Akamuua, akamwambia watu wamuue huyu kijana. Sasa huyu kijana uongo wake na kutafuta tafuta sifa nako ni matokeo ya dhambi vile vile. Kuna mmaliza. Sasa unaona kwamba dhambi inazaa dhambi. Sasa nilikuwa najaribu kulinganisha hizi sura mbili ambazo zimepishana na kutafuta kweli kwa kanuni ni moja. Biblia ikiwa inaeleza jinsi mambo yalivyotokea. Alafu akatokea mtu akasema kama yeye. Manake kama vimetofautiana, huyu anayesema kama yeye basi anakuwa ndiye mwongo. Biblia inakuwa inasema kweli. Sasa tunaona hapa, kabla tuenda kwenye point inayofuata, tunaona kwamba kimsingi huyu Sauli hakuuawa. Hakuuawa na huyu kijana, amejiua mwenyewe. Na Biblia imesema kwamba alikuwa amemuomba mchukua zana wake au mchukua silaha amuue yule kijana, akakataa. Ikabidi yeye ajiue mwenyewe kwa kuweka upanga na kuangukia ukamtoboa. Na yule kijana wake aliyekuwa amekataa kumuua naye akajiua vile vile. Sasa niguse dhambi ya kujiua. Leo hii ukienda katika kanisa la, nilitaje moja kwa moja, kanisa la Wakatoliki. Wanakwambia dhambi zote zinasamehewa isipokuwa dhambi moja tu, kujiua. Ndo wanasemaga haya maneno. Biblia haijawahi kusema hata hivyo. Unajua wamevitoa wapi? Hem tuende katika kitabu cha Marko mlango wa 3 kwenye Agano Jipya. Hakuna jambo ambalo Biblia haielezi. Marko mlango wa 3 mstari ule wa, naomba nieleweke, sina maana kwamba ninaifagilia ni dhambi mbaya kama dhambi mbaya ni nyingi. Dhambi karibu zote ni mbaya. Lakini kule kuhubiri uongo, na leo ndivyo wanavyoamini kwamba mtu akijiua basi eti ameenda motoni, asiyejua ndo ameenda si mbinguni, vitu kama hivyo, vitu vya ajabu sana. Hem tusome katika kitabu cha Marko mlango wa 3 mstari ule wa 28 anasema hivi. Marko 3:28 anasema hivi. Yesu akisema kwa kinywa chake, kwa vyote vile ni kweli tupu hiyo. Anasema amini nawaambia, dhambi zote, dhambi ngapi? Dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele. Sasa hajasema dhambi ya kujiua. Ni dhambi ovu kabisa. Ni dhambi ovu kabisa. Na kama ungelinganisha dhambi ya mtu kujiua na dhambi ya kumuua mtu mwingine, kwa sababu watu wengi wanaua wengine hawajiua wao. Watu wanaoua wengine ni wengi kuliko watu wanaojiua. Mimi ungeniambia kwamba chagua kati ya hizi mbili, na Biblia iko wazi, ya mtu anayejiua na mtu anayemuua mwingine, ningesema dhambi mbaya ni ya kumuua mwingine. Kwa sababu ni mwingine, sio wewe. Japo na wewe sio mali yako mwenyewe, ni mali ya Mungu, lakini angalau unakaa uhuru na mwili wako kuliko kaa uhuru kwa mtu mwingine. Lakini wanakuambia ile dhambi ya kujiua ndio mbaya kuliko zote. Ni mahubiri ya mashetani kwa ufupi. Mahubiri ya mashetani. Na ni sababu tu ya kutafuta vitu vya kuwapotosha watu ili kusudi wasipate muda wa kujua kweli. Kwa hiyo wanatafuta kitu ambacho ni dramatic, kitu cha kutisha tisha. Lakini dhambi ya kujua sio ya kawaida. Unajiuliza mtu amepata wapi ujasiri umefikia kiwango hicho? Kwa hiyo ilikuwa ni hoja tu imeingia katikati, lakini tumeshaona hoja mbili. Hoja ya kwanza, dhambi zetu tunazozitenda hazitudhuru sisi peke yetu, zinawadhuru na watu wengine, zinaua na watu wengine, tumetoa mfano mingi. Dhambi ya pili, kosa pointi ya pili tuliona, tumeona kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na tumehakikisha kwa maandiko. Pointi ya tatu tunayoiona, dhambi, tunapofanya dhambi zinatuondolea mafanikio tuliyokuwa tayari tumeshafanya. Nitoe mfano. Inatokea familia labda baba na mama na watoto labda hawana maisha mazuri, hawana pesa, hawana chochote. Wanaenda na hangaika, wanatafuta biashara, wanafanya nini? Wanafanikiwa maisha ya kawaida tu. Tutoe mfano wa duniani. Baadaye kwa sababu mafanikio yapo, tuanze labda yule baba anaanza kuwa mlevi.
Katika kulewa anaanzisha maisha labda ya kuishi inaitwaje ile? Wakati mwingine maneno mengine magumu magumu. Anaanzisha mchepuko. Mchepuko. Maisha yake hayo machafu chafu ya ulevi na mchepuko. Sasa amefanikiwa. Ameisha tumia nguvu zake na bidii zake kutengeneza kitu. Baadaye yale maisha hayo ya mchepuko labda anamletea ugonjwa au analetea ugonjwa anakufa. Yale maisha yote waliokuwa wameyatengeneza yanaondoka vile vile. Yaani dhambi inavuruga na kuharibu kitu ulichokuwa umeshakijenga tayari. Mfano tukisoma katika mistari ya tuanze mstari ule wa sita, tuendelee na mstari wa sita, anasemaje? Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu. Niko naeleza kwa nini dhambi inaharibu kitu ambacho tayari kwa mafanikio ambayo yalikuwa ameshafikiwa. Hebu tusome, tuendelee mstari wa sita, anasema hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na mchukua silaha zake na watu wake wote siku hiyo. Siku hiyo unaona kwamba na watu wengine walikufa, hakufa hao tu. Yaani inaonekana kuna wanajeshi wengi walikufa pamoja na Sauli. Yaani hilo jeshi limekoma. Hayo mamlaka yamekoma. Lakini tuendelee mstari wa saba. Kisha watu wa Israeli waliokuwa upande wa pili wa bonde lile na ng'ambo ya Yordani walipoona ya kuwa watu wa Israeli wamekimbia na ya kuwa Sauli na wanawe wamekufa, wakaiacha miji yao wakakimbia nao Wafilisti wakaenda wakakaa humo. Hii miji ya Wafilisti, Wafilisti wanakuja wakakaa sehemu hii, sehemu walikuwa wanakaa Wafilisti zamani. Bidii zikafanyika wakawaondoa. Dhambi inakuja inafanya sasa mafanikio walioshapata ya kuwaondoa wanakuja wanakaa pale pale tena. Nimetoa mfano watu walikuwa labda hawana, wanaishi maisha ya kimaskini, wanaenda wamehangaika wamepata, alafu mafanikio yale yanakuja yanaondolewa na dhambi, wanarudia kwenye hali ya zamani. Kwa sababu hao Wafilisti walikuja kukaa, kama Sauli angekuwa amesimama wakati wa Daudi hii kitu hakitokea. Kwa sababu alikuwa anatembea na Mungu. Dhambi, somo la leo nimesema ni matokeo mabaya ya dhambi. Matokeo mabaya ya dhambi. Unasema sasa ni dhambi ipi tunaiongelea? Dhambi tunazoongelea hapa ni yale maisha ambayo tunamtenga Mungu anakuwa hayuko katikati yetu. Mtu anayeamua anaishi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, mipango ni ya kwake. Hana Mungu, hataki kusikia neno la Mungu, hasomi neno la Mungu. Chochote kinachokuja ukiangalia kwenye masimu yake, ukiangalia matendo yake, ulevi, maisha yote yale ndiyo maisha ya dhambi tunayoongelea. Sio lazima hayo ni maisha ya dhambi labda ya kama ya Sauli ya kwenda kupunga pepo. Hiyo ni mmoja wapo. Leo hii Wakristo wanaishi katika maisha ya dhambi. Hebu niambie utaachaje kumhesabu mtu anaishi maisha ya dhambi, mtu ambaye ni kijana ni binti anatoka amevaa mavazi kama ya kahaba na ni Mkristo. Alafu unaweza kuniambia kwamba huyo mtu atapata baraka na ulinzi wa Mungu? Hapana. Ataishia maisha yake kama ya Sauli. Je, hebu angalia Sauli alianza kutawala miaka inaonekana ilikuwa 30 kama 32. Mpaka anazaa kina Jonathan na watoto wengine, Mungu alimwacha kwa muda mrefu. Sio lazima kwamba tukifanya dhambi matokeo yake hatuyavuni leo. Hapana. Dhambi inapandwa na huwezi ukapanda leo ukavuna. Matokeo yanakuja baadaye. Mtu anaweza kawa ni kijana leo akaamua kaishi maisha, anasema mimi nakula ujana wangu naishi maisha ya dhambi. Anakuja kuvuna akiwa na miaka 50, 60. Kwa nini? Anaweza kavuna kwa watoto wake. Watoto kwa sababu hakuwa na muda wa kumjua Mungu katika ujana wake na watoto wake hawezi kumjua Mungu. Kwa hiyo anaanza kuhangaika na watoto, wabeba mimba wanakuwa kwake, mateja wanakuwa kwake. Maisha yanakuwa kwa sababu ya wakati wa ujana wake alipokuwa na uwezo wa kujifunza kweli ya Mungu hakufanya hivyo. Dhambi hizi anazozivuna Sauli hakuzipanda leo, alizipanda zamani. Dhambi aliyopanda leo ni ile tu ya mwisho mwisho alipoenda kupunga pepo kwa yule mwanamke. By the way, somo la pili la leo Litakuwa lina hoja mojawapo itakuwa linasema hivi. Ukienda katika kanisa ambalo hawagusi dhambi, kimbia. Ujue unapoteza muda wako au unaenda tu kusogeza siku. Sura ya leo, kwa mfano sura ya leo ingekuwa inaongelea baraka, ningehubiri baraka mimi. Sio kwamba nimechagua hivi, hapana, tunaona kwamba huna baraka unaweza kuzuhubiri katika kifo kama hiki cha Sauli na watoto wake na watu wake na jeshi lake. Kwa hiyo somo kama linatuambia kwamba tukemee dhambi, tunaikemea. Na Biblia inasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11, hiyo sura, huo mstari lazima kila Mkristo makini aujue. Biblia inasema hivi, hem tuende pale. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Zaburi ya 119 mstari ule wa 11. Biblia inasema hivi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana mnasikia hilo neno? Moyoni mwako nimeliweka neno langu nisije nikakutenda dhambi. Wakristo hawaweki moyoni neno la Mungu. Kwa jinsi hiyo ni vigumu sana kuacha kumtenda Mungu dhambi. Ukitaka kuishinda dhambi unafanyaje? Weka neno lake moyoni mwako. Basi. Mtu mwingine anasema sijui nene watu wote walioshindwa kuacha ulevi, njoni mbele tukawaombee. Dhambi haziishi kwa kuombea ombeana. Na huyo mwenyewe anayekuwa anaombea anakuwa ana marundo yake ya madhambi yake. Anakuwa anawaibia sadaka. Anakuambia wote wanaosumbua mweke 10,000 10,000 zenu alafu mje niwaombee. Muongo. Kwa hiyo tunaona kwamba dhambi inafanya dhambi ya Sauli na ufalme wake. Maana sasa sio peke yake, maana alikuwa na washauri hapo. Inafanya yale mafanikio ya kuwapiga na kuwaondoa Wafilisti waliokuwa wameshapata yaharibike yote. Warudi wanaanza upya. Tuendelee mstari ule wa 8. Anasema hivi, mstari wa 8. Hata ikawa siku ya pili yake Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara waliowaua, walimuona Sauli na wanawe watatu wameanguka juu ya mlima wa Gilboa. Wakamkata kichwa, wakamvua silaha zake, wakapeleka wajumbe kwenda nchi ya Wafilisti pande zote ili kutangaza habari nyumbani mwa sanamu zao na kwa watu. Mstari wa 10, wakaziweka silaha zake nyumbani mwa Maashteroti, wakakitundika kiwiliwili chake katika ukuta wa Bethishani. Unaona walichokifanya Wafilisti? Wametoka kwanza hawakumuua. Yaani walimbana mpaka akajiua mwenyewe. Sasa ile wanaenda sasa kama kusaula saula vitu wakamuona na yeye wakamkata kichwa wakakipeleka wakakiweka kwenye miungu yao. Ukisoma katika ile sura tulikuwa tumesoma ya Nyakati wa kwanza, wali kichwa chake kikiwa karibu na miungu yao ya wale Dagoni wale. Tunajifunza nini hapa? Huyu mtu ametawazwa na Mungu, mfalme wa Mungu. Dhambi, tunapofanya dhambi linatufanya tulitukane jina la Mungu. Dhambi zetu hulitukana jina la Mungu. Ndiyo. Hapa kuna Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Na hapa kuna miungu Dagoni. Tunaweza kuona kuna kipindi miungu ilikuwa inakatika viwiliwili na vichwa kwa sababu ya nguvu ya Mungu wakati wa agano la sanduku la agano kwenye mlango wa 5 kule nyuma. Lakini sasa hivi zile nguvu Wafilisti wakawa wanaogopa.
Wakisema miungu yetu. Yaani yamkini walitakiwa waamini kwamba mbona miungu yetu inavunjwa, inashindwa. Sasa hivi huyu Mungu kwa sababu ya dhambi za taifa lake hili inafanya jina la Mungu litukanwe, aonekane kama hana nguvu za kuokoa. Sasa huyu mtu alitawazwa na mfalme. Huyu mfalme alitawazwa na Mungu. Lakini tumemshinda na kichwa chake hiki hapa, na wanalisujudia lile li Mungu kana kwamba ndilo liwawezesha kushinda. Kumbe kilichoshinda kilicholeta matatizo ni dhambi. Kwa hiyo dhambi zetu zinalitukanisha jina la Mungu. Hebu niulize. Anapotoka binti amevaa kikahaba na yeye ndo huyo huyo unasikia ndo mwimbaji, ndo sijui anayeongoza wa praise and worship, alafu amevaa kikahaba. Anampa Mungu heshima kwa watu wasiomjua Mungu. Kuna watu watatamani kusema kwamba twende tukamwabudu Mungu wa huyu mtu. Sasa hapa Wafilisti wana uwezo wa kumwamini Mungu wakiona matokeo ya mtu aliyekuwa anamtegemea Mungu yaliyompata. Kwa hiyo tunapotenda dhambi zetu pamoja na madhara yanayotupata kama sisi, tunalitukana pia jina la Mungu. Na hili ni kitu kikubwa sana. Ni mara mia tulitukane jina letu. Ni mara mia tuvune dhambi zetu, lakini jina la Mungu liheshimiwe. Leo hii utakuta kuna wachungaji sijui makanisa wanaenda wanaishi maisha ya kidunia kabisa, alafu unakuta amevaa kale kama jamaa sika kichungaji, mara amebeba nembo ya Kristo lakini haishi Kikristo. Ni kulitukana je? Na watu wa namna hiyo wanafunga milango ya ufalme wa mbinguni. Kwa sababu watu waweza kutamani hivi. Niulize, mavazi ya Kikristo na maisha tunavyokuwa tunatembea na yani hatujiheshimu miili yetu, hatufanyi nini? Yanaweza yakamvuta mtu ambaye hamchi Kristo ili kusudi aweze kufanana kama sisi? Hapana. Kwa sababu madhambi yetu yanalitukana jina la Mungu. Yanafanya Mungu wetu aonekane amepungua. Yanafanya Mungu wetu aonekane hafai, hana msaada. Kwa hiyo tuangalie matendo yetu yanaweza yakatukana, na mara nyingi yanatukana jina la Mungu. Labda pointi ya mwisho kabisa ambayo tunaipata katika mlango huu. Okay, tuende mstari wa 11, tuende mstari wa 11 tumalizie pale. Anasema hivi. Mstari wa 11. Anasema, na wenyeji wa Yabesh Gileadi waliposikia habari zake jinsi hao Wafilisti walivyomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakaenda usiku kucha, wakautwaa mwili wake Sauli na miili ya wanawe na kuiondoa ukutani kwa Bethishani, nao wakaja Yabeshi na kuiteketeza huko, kisha wakaitoa mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabeshi, nao wakafunga siku 7. Tunaona hawa watu wanaoitwa Wayebeshi Gileadi wanapatikana, tuliwaona kipindi fulani wakati Sauli anaanza kutawala, nadhani kwenye mlango wa 11. Sikuwa nimewaandaa hawa watu, nimewakumbuka. Hawa watu mnakumbuka? Yes, twende kwenye mlango wa 11 wa sura hii, wa kitabu hiki, mlango wa 11. Anasema hivi, sikiliza, anasema ikawa tumetoka kusikia kuna watu waliomzika Sauli ni watu wa wapi? Yabeshi Gileadi ni kama mikoa katika Israel. Hawa watu walikuwa ni watu ambao ni hohehahe. Ni watu ambao walikuwa mateka fulani. Tusome mstari mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema hivi. Ikawa kama baada ya mwezi mmoja Nahash Mwamoni akakwea kupanga marago juu ya Yabeshi Gileadi. Naona anaendelea. Na watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahashi, fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hii mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho lake la kuume, na jambo hilo Litawashutumu Waisraeli wote pia kama kuwaaibisha. Hii habari inaendelea. Hawa watu baadaye, okay. Kwa sababu tushasoma hii sura tu nitaeleza, tutakuwa tunakumbuka. Hii taarifa ilimfikia Sauli kwamba kuna watu wa Yabeshi Gileadi wanaenda kung'olewa macho na Nahashi mfalme wa Amon, na hawana nguvu, ni waoga na wako tayari. Sauli akaja, roho wa Bwana akaja juu yake, akakasirika, akaongoza ile kundi akaenda akawakomboa wale watu. Sauli ilikuwa ni vita vyake vya mwanzo hivi. Sasa hawa yule shujaa anakufa. Aliyewakomboa mwanzo kabisa. Anakufa. Humu kuna habari nzuri na mbaya. Lakini turudi kwenye, kwa hiyo tutakuwa tunacheza kati ya mlango wa 11 na mlango wa 31. Tunaona kwamba ukisoma mstari, turudi kwenye mlango wa 31. Ukisoma mstari ule wa 12 anasema hivi, wakainuka mashujaa wote wakaenda usiku kucha wakautoa mwili wake Sauli. Inaonekana kwamba baada ya hawa watu kupata msaada, watu waliokuwa hawana chochote, hawana nguvu, walikuwa tayari kung'olewa macho na kuwa watumwa wa Nahash, tayari ndani yake kumesha inuka nini? Mashujaa. Kuna mashujaa. Hawaogopi hata Wafilisti, wanaenda wanachukua mwili wa Sauli, wanauchoma na kuuzika. Wanauchoma na kuuzika. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba tunapomtumikia Mungu, kwa sababu kipindi hiki kuanzia Sauli mpaka alipokuwa anatawala mpaka anapokufa, tunaona kwamba kulikuwa kuna vitu vinafanyika, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa hawana nguvu wanainuka. Lakini hatima ya Sauli yamkini itawashusha kwa sababu tayari wakati anatawala hapakuwa na mashujaa. Sasa hizi kuna mashujaa. Lakini sasa hao mashujaa watalelewa na nani? Kwa hiyo tunaona kwamba angalau katika kipindi ambacho Sauli alikuwa anatawala na nguvu za, na of course hakuwa yeye peke yake. Sehemu nyingine walikuwa anatawala na Samueli na Daudi pia, japo walikuwa Sauli alikuwa hawapendi, lakini walikuwa msaada kwake. Basi kuna watu mashujaa wainuka. Watu na ndio wanakuja kuwa msaada wake, angalau wanauzika mwili wake kuliko kuacha ukawa umetapakaa tu mtaani. Kwa hiyo wanamzika na ni mashujaa, watu ambao walikuwa wana hofu na waoga wasiokuwa na uwezo. Basi vile vile tunaona kwamba tunapokuwa tunatenda maisha yasiyomcha Mungu ambaye yanaleta matokeo mabaya, yatafanya hata hao mashujaa walikuwa wameshaanza kutengenezwa wakose msaada. Yamkini hao watu watatekwa tena. Au yamkini watapata msaada kutokea kwa Daudi. Na inaonekana Daudi katika watu waliowaletea zawadi kwenye sura iliyopita na watu wa Gileadi walipata zawadi. Kwa hiyo mlango mmoja unapofungwa, mlango mwingine unafunguka. Mungu hatatuacha ukiwa, na Kristo anasema sitawaacha ninyi yatima, bali nitampeleka Roho Mtakatifu naye atawakumbusha yote na kuwatia nguvu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mashujaa walikuwa wameshazaliwa lakini wanaanza kukatishwa tamaa na yamkini watapata msaada mwingine kutoka kwa Daudi, kwa sababu Mungu hatatuacha milele. Amina. Basi tutaishia hapa, tutaendelea kuyakumbuka maneno haya. Tumeona pointi kubwa nne. Tumeona kwamba tunapotenda dhambi, dhambi haishi kwetu, inawaathiri na watu wengine, na tumetoa mfano mingi na tuliangalia mara nyingi hasa mambo tunayofanya uwezekano mkubwa hayatawaathiri majirani na watu wengine, sana sana yataathiri uzao wetu. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili tumeona pia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mwisho wa Sauli sio mzuri. Mfalme anayeishi anaishi anatawala anafanya nini alafu anamaliza safari yake kwa kujiua na kutekwa na maadui zake. Na kiwiliwili chake kuning'inizwa mtaani. Wanatokea mashujaa ndo wanaenda wanakichukua kile kiwiliwili na kumzika. Lakini pia tumeona kwamba tunapotenda dhambi, dhambi zetu zitaturudisha nyuma na kuondoa mafanikio yote tulikuwa tumeshafanikiwa. Tumeona kwamba walikuwa wameshawateka hiyo nchi Na Wafilisti walikuwa wameshaondoka lakini wanakuja wanachukua ile nafasi tena wanakaa mle. Lakini tumeona pointi ya nne na yamkini ya mwisho kwamba dhambi zetu tunazozitenda zinamdhalilisha Mungu na hazimpi utukufu. Kitu kinachompa utukufu ni utakatifu wetu. Matendo yetu ya utukufu yanampa Mungu utukufu. Matendo yetu machafu ya dhambi yanamtukana Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama kumtukana Mungu kwa matendo yetu. Kitu kibaya sana. Na hiyo ndio sehemu ambayo watu mara nyingi wanamtukana Mungu. Sio rahisi ufungue kinywa chako uanze kumtukana Mungu kwa kinywa, hapana. Lakini matendo yetu yanamtukana Mungu. Basi tuwe makini tufanye hivyo ili kusudi tuendelee kupata baraka zake na ulinzi wake. Mungu awabariki sana. Na huu ndio mwisho wa kitabu cha Samuel wa kwanza. Tutaendelea na kitabu kingine wiki hii. Mungu awabariki. Baba, tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa kuwa na sisi tulipoanza mwanzo wa kitabu hiki na hatimaye sasa tumekimaliza. Mungu, tunaomba yote tuliyojifunza yakaendelee kufanyika halisi na kweli katika maisha yetu. Yakatujenge, yakatoe katika imani mpaka imani, utukufu mpaka utukufu. Mungu asianguke bure, bali yakatuwezeshe kujenga juu ya mwamba ambao ni Kristo. Basi naombea kusanyiko hili, ibada hii inayoendelea, Mungu pamoja na sisi katika vipindi vinavyoendelea. Fungua mioyo ya watu wako, fungua nia za ndani Mungu tuweze kusikia makusudi yako. Tunakushukuru Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakupokea. Amen.